Wapigeni makofi basi wenye viongozi wetu hao.
Sefu sefu number one, Nasoro moyo number one.
Zoni hii inakabidhiwa gari. Gari itakwenda pale chini ya jukwaa. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Katibu Mkuu atasimama juu pale pale na naibu katibu mkuu wao watasimama pale. Gari hii baada ya kukabidhiwa gari watakabidhiwa na photocopy mpya, printer mpya, generator mmoja na PA system ya kufanya mikutano. Zoni bandika bandua, tunataka mikutano mpaka 2015 hapa. Sasa nataka kuona gari haraka kabisa, gari ya zoni A. Makofi jamani.
Vurugu patashika, ai kitisha kidogo.
Pale Mheshimiwa Katibu Mkuu na naibu Katibu Mkuu wanaikagua gari ya zoni A, wanatizama vifaa vilivyotiwa ndani. Gari iko makini, gari nimewekwa nambari 1 Z522 FW ni gari ya zone A. Anakabidhiwa mwenyekiti pale wa zone A na katibu wake. Hii ni gari mali ya chama, mali ya zone. Vigelegele watu wa zone A, zoni ya amani kabisa. Pia anapiga picha kwa pamoja, wapige picha ili tuanze kuendelea na utaratibu wetu wa haraka haraka. Shughuli yetu imefana na endelee kufana. Gari inayofuata inaingia pale kubwa kabisa, mambo makubwa, gari namba 2 zoni ya Mfenesini. Wanakabidhiwa gari, photocopy, printer, generator na PA system. Bandika banduka, kila kichochoro mikutano mpaka kuchukua mamlaka kamili. Gari anashuka dereva ili iweze pale. Katibu mkuu, mwenyekiti wa zoni ya Mfenesini, katibu wa zoni ya Mfenesini, naibu katibu mkuu wanaangalia nyuma kukiwa na gari hiyo ni photocopy mpya, printer mpya, generator mpya, PA system mpya. Jamani, mambo makubwa haya mwaka huu. Zoni ya Mfenesini, zoni ya Mfenesini yenye majimbo matano wanakabidhiwa vifaa vyao. Tunaomba kabisa, tunaona pale mwenyekiti wa zoni amepokea na anapiga picha pamoja, picha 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 ya kimataifa, picha ya ukumbusho. Kama sasa hizi tume za ushindi za zoni wa gari nambari 3, gari nambari 3, gari hiyo ikiwa na vifaa vyote kabisa, vile vile photocopy, printer, generator, PA system. Polepole
Haki!
wote watu wa Dimani, Dimani tunasema zoni ya Dimani yenye jimbo la Dimani, jimbo la Kiembe Samaki. Galiwe Kaskazini B hiyo, Kaskazini B hiyo, gari ya usafi kabisa, majimbo ya Ukunguni, Donge, Kitope, Kungwini, Donge na Kitope, yote haya 2015 chama cha wananchi CUF wataongoza kwa nafasi zote kabisa. Mwenyekiti anakabidhiwa pale, anatoa funguo, anapiga picha na anakabidhiwa mwenyekiti pale, Mheshimiwa Makungu kabisa, wanapiga picha ya ukumbusho pamoja. Gari ya wilaya kati nayo iandaliwe, na wilaya kusini nayo iandaliwe, na wilaya ya kati na wilaya Chwaka, Koani, Uzini, jamani, wilaya kati jimbo la 15 tunasafisha wilaya kati, tunaweka watu makini kutoka wilaya kati. Watu hawataki madalali hawataki, msiwape kura, msiwachague madalali.
Hey, wewe geuka pale pale.
Wameuza nchi kwa 330,000.
Kadhalika sisi washaelewa, hapo hapo nitashika, kiongeza kidogo tutapata nchi yetu number one.
Haki,
Sefu sefu number one, Nasoro moyo number one.
haki, haki.
Gari ya wilaya Kusini.
Halo mheshimiwa.
Hii wetu.
Halo wewe unapita mbele.
Wazee wakae waje wapokee gari yao. Nawaona pale mzee Makame mwenyewe kote kabisa. Wilaya Wete mchuma huo. Mwenyekiti wa wilaya Wete, katibu wa wilaya Wete wanahitajika wasonge mbele haraka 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 ili wapokee gari yao. Namuona pale Mheshimiwa Halifa mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa ambaye ni mwenyekiti wa wilaya Wete, na Mama Riziki Juma ambaye pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na mbunge wa viti maalum anapokea gari furaha. Watu wa Wete wananipigia simu, watu wa Wete wanaisubiri gari yao. Hiyo ndio Wete leo. Haya, Wete hiyo gari ya wilaya hiyo gari ya wilaya Chake Chake safi kabisa. Wilaya Chake Chake ina majimbo mane, Chake lenyewe, Chonga, Wawi na Ziwani. Hii ni gari ya ofisi ya wilaya imekamilika, ina printer, ina photocopy, ina PA system, ina almuradi raha tupu jamani, na michukueni Chake.
Wewe unaitwa nani?
Usiwakilishi.
Chake sio? Chake.
Inakabidhiwa, naiomba gari ya wilaya Mkoani,
Anaitwa nani? Eh?
Sijui Sale nani?
gari ya wilaya Mkoani. Namwona mwenyekiti Machawa anaingia
Anaitwa nani?
Sale Nasoro Juma, katibu wa wilaya.
mwenyewe kwenye gari yake. Mwalimu Sale yupo, shaingia maana Mwalimu Sale kaingia katibu wa wilaya.
Sale Nasoro Juma. Anaitwa Mohamed Juma Macha.
Ambayo Chake makofi na
Chake Chake eh?
Chake Chake.
Toyota Motor Sports wilaya Mkoani hiyo, nambari 10, nambari 10 mkonge unapita mpaka kwenye bahari hiyo. Haizami hiyo mwenyekiti wa wilaya Mkoani na mheshimiwa pale maarufu kwa jina la Busobi ameingia pale na kabidhiwa pale. Maalim Tahir, katibu wa wilaya, mwenyekiti pale Mheshimiwa Rashid anapewa funguo, Maalim Tahir anapokea pale. Mkoani namuona pale ana hepi kama Sancho kaingia pale, ala mkurugenzi mwenyewe kachukua, ama hawa kweli wanakwenda bandarini. Haya makofi basi na watu wa Mkoani, makofi mengi.
Nani? Muzi.
Asante, asante, asante. Wilaya Micheweni, gari ya wilaya Micheweni ije. Jamani, watu wa wilaya Micheweni.
Wanakosea, alikuwa anakaa hivi, wanakosea.
Hamisi bin Abbas na kamati tendaji ya wilaya Kaskazini wana vifaa vyote vinaangaliwa, vimekamilika, wamekabidhiwa. Jamani, makofi mengi kabisa. Kwa maana hiyo basi, zoni nne zote zimekabidhiwa na wilaya zote zilizobakia zimekabidhiwa vifaa vyao. Pana
Mtu picha wanaweza
ya mjini hii, mheshimiwa mwenyekiti wake anaitwa Mheshimiwa Masudi bin Khamis maarufu Masudi Tumbo.
Sasa hivi ondoka hapo.
Mwaka wake huu kapewa jukumu Mheshimiwa Masudi Tumbo, anaenea ndani ya gari. Hata tunataka kusikia kila kichochoro, kila mtaa, Masudi ananguruma na uongozi wake wa wilaya.
Masudi, Masudi kuingia ndani ya gari watu wafurahi wewe. Ala. Kamuingiza katibu wake wa zoni jamani. Mambo mazuri bwana, Mheshimiwa Masudi wamepokea. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Tumemaliza kabisa kabisa. Tumemaliza kabisa kabisa. Tumemaliza kabisa kabisa kwa hatua ni njoo upoke kentai. Na kentai itakuwa imenyoka, imependeza kabisa. Hii inakwenda Pemba. Hii inakwenda Pemba na anakagua pale katibu mkuu tena hii kenta safi kabisa inayokwenda Pemba. Na inanong'onezwa pana kenta ya makao makuu basi. Hey! Mheshimiwa Bimani ataipokea. Safi kabisa Mwalimu Seif Hassan. Imeingia kabisa. Na mimi nakwenda kupokea kenta makao makuu. Nakwenda
Hapo mbele hapo, hapo simama hapo.
Salum Bimani hapana chezea. Hii ndo Salum Bimani, hapana chezea.
Vizuri tunakuelewa, kwanza twakupa pongezi rais wetu mtarajiwa Seif Sharif mchapakazi, vizuri tunakuelewa, milango yote iko wazi, Ikulu tushaifungua, twafungua waziwazi, maendeleo
Mheshimiwa Mariamu basi kwa niaba yangu anaondoka na gari ya makao makuu. Haya jamani, mambo ya makao makuu hayo. Kwa 50. Kila jimbo 50 ya Unguja yanakabidhiwa. Viongozi wa majimbo yote 50 kwa pamoja waje zao hapa.
Tunakuelewa, milango yote iko wazi, Ikulu tushaifungua, twafungua waziwazi, maendeleo
Ole. Ole, Kojani, Gando, Mtambwe, wote kwa haraka kabisa.
Hapiti kwa wote, utauongoza umma, tutakupa kura zote.
Na jimbo la Mtambwe, uje na bango lako, tulia mpaka uitwe. Pole, Magogoni, Mtoni, jimbo la Limani. Limani. Jimbo la Limani. Tunaomba wale viongozi wote baada ya kupokea hivyo wote wa kamati tendaji ya taifa, viongozi wa chama hawa, wajumbe wote wa taifa, kamati tendaji zote za zoni na wilaya, kamati tendaji zote za majimbo yote 50 ambayo leo yapo hapa uwanja wa Mnazi Mmoja, wakishuhudiwa na maelfu ya Wazanzibari zaidi ya 900,000 walikoko hapa, na mamilioni na mamilioni ya dunia nzima.
Watakula kiapo cha uaminifu. Kiapo cha uaminifu rasmi cha chama kitalishwa leo hapa. Kiapo hichi atakiongoza mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, mwakilishi wa Mgogoni, Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari. Atakuja kwenye jukwaa kuu hili akiwa pamoja amefuatana na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF kushuhudia kwa niaba makamu mwenyekiti na kwa niaba mwenyekiti wa chama taifa. Hawa viongozi wote wa kamati tendaji zote walipo watasimama kula kiapo hiki ambacho kitaapishwa hapa, kiapo cha chama kwa mujibu wa katiba yetu ya chama cha wananchi CUF. Tunaomba utulivu, usikivu mkubwa kabisa katika kitendo hichi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakuomba. Naibu Katibu Mkuu utasimama pamoja kwenye jukwaa kuu na viongozi wakuu wote waliko pale waliotajwa. Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari, mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, tafadhali kwenye jukwaa kuu hili.
Cha uaminifu cha mjumbe wa kamati za uchaguzi za chama. Mimi ambaye nimeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya uchaguzi ya ngazi yangu kwa mujibu wa matakwa ya katiba ya chama na kanuni za uchaguzi za chama, naapa kwamba nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa chama na kwa nchi yangu ya Zanzibar, na kwamba nitaiheshimu, nitaitetea, nitaitumikia, nitailinda katiba ya chama na kwa uaminifu wote na kwa uadilifu nitatekeleza wajibu wangu wa ujumbe wa kamati ya uchaguzi ya ngazi yangu katika chama cha wananchi CUF, na kwamba katika kukitumikia chama kwenye nafasi hii nitatoa ushauri wangu kwa hekima, uadilifu, uaminifu na busara kwa viongozi wangu na chama changu bila ya woga au pendeleo, na kwamba naahidi pia kusimamia na kutekeleza shughuli zote za uchaguzi kama zilivyoelezwa katika katiba ya chama na kanuni zake tangu mwanzo hadi mwisho, kwa lengo la kuhakikisha kwamba chama cha wananchi CUF na Wazanzibari wote kwa ujumla wanapata ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu wa 2015 na hivyo basi kuiongoza serikali ya umoja wa kitaifa ya mwaka 2015, na kwamba ninaahidi kuwa katika kutekeleza kazi zangu hizi za mjumbe wa kamati ya uchaguzi ya ngazi yangu, kwa vyovyote vile sitotoa siri za chama au za vikao vya chama kwa mtu yoyote asiyehusika, na kwamba sitoharibu taswira ya chama, sitotoa na sitopokea rushwa, sitojiingiza katika fitna yoyote, sitojiingiza katika makundi ya aina yoyote, sitofanya upendeleo wa aina yoyote ile, na sitofanya chuki dhidi ya mtu yoyote yule kama katiba ya chama na kanuni zake zinavyoelekeza. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Sana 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 sana. Haki inayofuata sasa basi ni risala fupi ya wajumbe wa kamati za uchaguzi. Risala hii itakuja kusomwa na mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ambaye pia ni mbunge na ni katibu wa wilaya ya Wete Pemba, Bibi Riziki Juma. Lakini kabla ya hapo, Kuna tangazo fupi, naomba tusikilize. Tumeletewa taarifa kutoka uongozi wa magereza. Taarifa rasmi kutoka uongozi wa magereza. Kama katika nchi kumemwaga uvumi kuwa Sheikh Mselem amefariki, si kweli, sio kweli. Hawa watu wanaeneza uvumi ili waweze kuleta machafuko katika nchi. Inshallah Mwenyezi Mungu atawapa uzima wao na inshallah tutakuwa nao katika nchi kama wananchi wengine kabisa. Biriziki, karibu.
Zanzibar! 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, ifuatayo ni risala ya wajumbe wa kamati za uchaguzi za wilaya, zoni na majimbo yote 50 ya Unguja na Pemba kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais Maalim Seif Sharif Hamad leo tarehe 21 Februari 2015 katika viwanja vya Mnazi Mmoja mjini Zanzibar. Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Nasoro Ahmed Mazrui, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Machano Khamis Ali, Makamu Mwenyekiti mstaafu, mama yetu mpendwa Mama Awena Sinan Masud, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la Chama cha Wananchi CUF, waheshimiwa viongozi wote wa chama, waheshimiwa wanachama, wananchi wote, wapenzi wa Zanzibar, assalamu alaikum. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana hapa tukiwa wazima na wenye afya njema. Sisi wajumbe wa kamati za uchaguzi tunatoa shukrani zetu za dhati kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuungana nasi katika shughuli hii muhimu, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ushindi mkubwa wa Zanzibar na Wazanzibari kupitia Chama cha Wananchi CUF katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Vile vile wajumbe wa kamati za uchaguzi za wilaya, zoni na majimbo yote ya Unguja na Pemba, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sekretariati ya chama makao makuu kukaa na kubuni mikakati mbalimbali ambayo tija yake leo hii sisi sote ni mashahidi. Kufanikiwa kwa shughuli hii halikuwa jambo rahisi hata kidogo. Hii ni changamoto kubwa kwetu sisi kamati za uchaguzi za wilaya, zoni na majimbo. Tumejifunza na tunaendelea kujifunza mengi kutoka kwenu ili nasi tukajipange vizuri katika maeneo yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya furaha kubwa sana kwa wajumbe wa kamati za uchaguzi, wanachama, wapenzi na Wazanzibari wote kwa ujumla wanaopenda kuiona Zanzibar inarejesha heshima, haiba na hadhi yake. Tunafurahi kwa sababu chama cha CUF kimebakia ndio tumaini pekee kwa Wazanzibari wote, nawe ukibaki kuwa ndio kiongozi pekee unayebeba matumaini hayo. Chama cha Wananchi CUF tokea kuasisiwa kwake kimeshiriki chaguzi mara 4, ambapo hatujapatapo kushuhudia maandalizi ya ushindi kama tunavyoshuhudia wakati huu. Hii ni kuthibitisha kuwa chama kimejipanga na kimedhamiria kwa dhati kuwa mwaka 2015 ni mwaka wa maamuzi, mwaka wa mabadiliko, mwaka wa CUF na mwaka wa Maalim Seif Sharif Hamad kutawazwa kuwa rais wa Zanzibar yenye mamlaka kamili insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wajumbe wa kamati za uchaguzi tumefarijika mno na tunaiona dhima kubwa iliyopo mbele yetu. Ni wazi kuwa wananchi wanataka mabadiliko. Ni juu yetu sisi kuwaongoza kuyafikia mabadiliko hayo. Kamati za uchaguzi katika kila ngazi zinaweza kusaidia mno kufikia lengo kama zitatimiza wajibu wake, lakini pia zinaweza kuviza mabadiliko hayo kama hazitojituma kwa moyo safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Sisi wajumbe wa kamati za uchaguzi za wilaya, zoni na majimbo yote ya Unguja na Pemba tunaahidi mbele ya umma huu kuwa tutajituma mwisho wa jasho letu, tutafanya kazi kwa bidii yote inayohitajika ili kufanikisha ushindi wa CUF na kwamba uregevu na usaliti ni mwiko kwetu. Hatutaruhusu kidudu mtu kutugawa miongoni mwetu. Hatutokubali pia kurubunika kuuza utu wetu utakaopelekea kuangamiza nchi yetu. Tunawaomba wanachama wote wa Chama cha Wananchi CUF na Wazanzibari wote wanaopenda